Hujambo na karibu tena kwenye matangazo ya moja kwa moja ya hapa Bongo Shaz TV. Rais wa Marekani Joe Biden amewakaribisha viongozi wa NATO mjini Washington DC kwa hotuba aliyotoa kwa ukakamavu ambayo ilionekana kutolewa kuwahakikishia washirika walio ng'ambo na wa nyumbani kwamba hawawezi kupambana na changamoto inayokuja ya uchaguzi kutoka kwa Donald Trump. Ikitoa hotuba fupi, lakini yeye matamshi yake yaliyotolewa kwa nguvu wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, Rais Biden alitangaza muungano wa kijeshi wenye nguvu zaidi kuliko hapo awali, wakati ukikabiliwa na changamoto kubwa zaidi katika kizazi cha vita nchini Ukraini. Aliuita ni wakati muhimu kwa Ulaya na ulimwengu, huku akitahadharisha kwamba watawala wa kiimla wamepindua utaratibu wa kimataifa. Bwana Biden alitangaza msaada zaidi ya kijeshi kwa ulinzi wa anga wa Ukraini ambao ulikuwa unakabiliwa. Vita vitaisha na Ukraini kusalia kuwa nchi huru na huru. Bwana Biden, Urusi haitoshinda na Ukraini itashinda, alisema hivyo. Bwana Biden na viongozi wa Ujerumani, Italy, Uholanzi na Romania wanachangia betri za makombora za Patriot na mifumo mingine ya ulinzi wa anga kwa Ukraini. Rais wa Marekani alizungumza kwa takriban dakika 13 kwa sauti inayosikika yenye tofauti kubwa na sauti ya kutetereka na ya upole aliyoitoa wakati wa mjadala wa urais wa mwezi uliopita.